Wewe si unajua kwenu mlivyo, lakini sasa kama unataka kujenga nyumba kwenu, hii ndio nyumba ya kujenga. Hili jengo bwana lina vyumba vinne vya kulala, vyote ni self kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Na kwenye upande wa tofali, hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 4000, lakini kama ukitaka kutumia tofali za kuchoma basi wewe andaa tofali 13,000 hapo, zitaenea vizuri tu. Lakini pia ukija kwenye upande wa bati, bati ni 160 za futi 10 na mbao zake za kenchi zinakaa mbao 300 kamili. Jengo ni zuri sana, unaweza kutazama hapo jinsi lilivyopangilika. Na hili jengo lina choo cha public ambacho kiko nje. Sawa, mbali na kwamba jengo hili lina vyumba vinne vya kulala, vyumba vitatu ni vyumba vya ndani na vyumba vinne ni geto la nje, lakini ni geto self. Naweza kusema hivyo. Uzuri wa hili jengo bana, unaweza ukajenga kokote, hata kama unaenda kujenga kijijini wapi, bado litakuwa zuri. Na ndio maana nimeanza na intro kwamba kama unataka kujenga jengo nyumbani kwenu, basi hili hapa litakuwa ni jengo ambalo liwe la kwanza kulifikiria. Na kama ukilijenga jengo hili kwenu, basi ujue umeukata ule mzizi wa fitina na kwenu hautaonekana umepatelekeza. Wengi tumefanikiwa au wengi mmefanikiwa, lakini kwenu mmeweza kupatelekeza. Pamoja na kwamba uwezo unatofautiana, lakini kivyovyote vile ambavyo utakavyokuwa unaguswa au unaweza, basi jaribu kubadilisha kule. Kuna kitu kikubwa sana utakipata au kitaongezeka kwenye maisha ulionayo. Sawa, mbali na hivyo vyumba ambavyo nimekutajia hapo, lakini nimekuambia kuna choo cha public ambacho kiko nje. Ila hili jengo lina sebule kubwa, dining pamoja na jiko. Unaweza kujiuliza dining tena? Ya, hili jengo ni la kisasa, hali ya kuwa limekaa katika mpangilio huu, lakini ni jengo lenye sifa zote za kisasa, lakini pia hata muonekano wake unapendeza. Kokote kule utakapolijenga bado itakuwa ni nembo na litaweza kukuwakilisha vyema. Kwa familia yako wataweza kukushukuru sana, kwa sababu kwa kujenga nyumba kwa familia zetu sisi, of course tunabadilisha vitu vingi sana, na wengi wamekuwa wanapata matumaini mapya baada ya sisi kuweza kuonyesha kitu au kuweza kubadilisha taswira ya muonekano wa nyumbani kwetu. Sawa? Ya, hili jengo unavyolitazama hapa, hata rangi zilizotumika. Nafikiri unaweza kulitazama hapa katika picha hizi za muonekano. Rangi hizi zinapatikana kokote. Kwa hiyo hata kama unataka kwenda kujenga kijijini, bado unaweza ukalijenga hili jengo vizuri tu na usipate usumbufu, kwa sababu hata rangi hizi sasa hivi vijijini zinafika, watu wanazo. Kwa hiyo ukienda kwenye maduka ya vifaa vya ujenzi kijijini huko rangi unazipata. Kwa hiyo kila kitu hapa sidhani kama utapata usumbufu, sawa? Ya, kwa hiyo hakutakuwa na sababu ya yoyote ile pale ya kukukwamisha wewe kupata nyumba ya kisasa au kujenga nyumba ya kisasa. Ni kuombe tu hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii, lakini kokote kule ambapo utakapokuwa unaipata video hii hakikisha umetufollow. Ila nikukumbushe tu kwamba una uwezo wa kutazama ramani zaidi, iwe ni hii lakini hata zaidi ramani nyingine nyingi ambazo tunakuwa tunazitengeneza kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe ukaziona kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba ya simu hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758260690. Tuma message WhatsApp, andika neno niunge. Message hiyo ije kwa WhatsApp, usitume kwa kawaida, kwa sababu kwa kawaida zinakuja message nyingi, muda mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kuzimonitor. Sawa, wewe tuma WhatsApp, andika neno niunge. Baada ya hapo nitakupatia link na kupitia link hiyo basi tutaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu. Utazitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka huko.